Pa Bugo Sud, Marigeurita alishangaa kuona Ndeko mwenye hata siku moja hajawahi kuamini Mungu anajifungia mu bureau yake akiomba Mungu amwepushie na hiyo magonjwa yakuambukia. Ndeko hapendi hata kuenda kujipimisha, akihofia kiti chake cha uongozi wa serikali ya Bugo. Tukijielekeza ngambo ingine pa Bugo Nord, vijana wengine wanakuwa wahanga ya manipulation ya Kipasi ambaye anakuwa akichochea maneno ya chuki na ya ubaguzi. Basi mpendwa msikizaji, itaendeleaje maisha ya wakaaji wa Bugo Nord na Bugo Sud? Ukitaka kuelewa mengi zaidi, jiunge pamoja nasi kupitia kipindi cha leo.
Mes respects, chef Ndeko.
Repos, komanda Kalash.
Merci.
Komanda Kalash, sogelea kwanza hapa nikuongeleshe kidogo.
Oui, chef. Haina shida, ndaweza bakilia tu hapa, chef.
Oh, usiogope, unaogopa nini? Bon, ça va, hakuna problème. Kama nilikuita hapa ni juu nikwambie kama tuko na shida kubwa sana ya usalama mdogo.
Ah bon, chef?
Oui.
Mais mbone hakuna ta rapport yenyewe nishapokea kusema kama kuko usalama mdogo fasi fulani hapa Bugo.
Haiko mambo yenye napitikana fasi fulani Kalash. Ile insécurité iko njo humu ndani ya serikali ya Bugo. Kalash, unaweza sema nini ukisikia kama banatani piga coup d'etat?
Oui, chef. Ah, chef Ndeko. Ile ni ndoto. Hapa Bugo mambo ya bapolitisien kupigana coup d'etat bilishaka malizika zamani. Njia moja tu ya kuingia kwa madaraka ni uchaguzi tu. Sa vile weye uko shefu hapa Bugo ni kupitia njia ya uchaguzi ndio ulichaguliwa.
Me Kalash, aparama kuko watu wengine wenye habayaelewa ile. Mimi naamini kama Marguerite iko naunda njama juu ya kunikula uongozi yangu Kalash.
Nani? Margarita?
Nilishaelewa ile michezo yake. Marguerite anata profiter na hii magonjwa juu aniondoe Kalash. Anikule fasi yangu. Me na mie sitamwachia ile occasion. Komanda, kama nilikuita hapa ni kusudi ushughulikie Marguerite.
Oui, chef.
Vraiment ujikaze utie Marguerite kwenye hataona hata jua. Ule mwanamke anataka nizoea. Ha? Sijua anataka nikamata hai.
Lakini mkubwa chef Ndeko. Bo, unisamee kwanza kidogo, mais eske haizi kuwa ulidanganyika kidogo?
Me Kalash, mie nidanganyike?
Bo, inawezekana chef Ndeko.
Di, komanda, uko na discuter ordre yangu.
Hapana chef Ndeko, lakini sunaona kama Margarita ni raia na ni kiongozi, kumfunga bila hata manda ya parquet.
Lakini nini? Manda gani uko natafuta? Mie peke njo manda. Nilishakupa ordre. Anafanya complot na banganga se niende nipimiwe hii magonjwa yenyewe navuma. Kalash. Tusa iko nafanya vile ni juu aongoze tu kufasi yangu.
Chef Ndeko, mimi nakuelewa. Lakini mi sijui tutasingizia Margarita kosa gani. Na tena mi sijui tutaonesha namna gani kama ko sheria yenye Margarita alivunja kuona tu alikushauria ndio jipimishe kwa mganga. Chef Ndeko, mimi naona kama Margarita alifanya tu kazi yake. Na njo maana
Njo maana nini komanda? Njo maana nini?
bo chef, bila kumanquer respect, mi peke kwanza mimi nakumbuka nilikonaka na ule binti liua.
Meusha ni manke hayo. Mi sihangaike. Hata kama nilikuwa en contact naye, njo tafani. Ina change nini? Niko shefu wa Bugo. Na mimi najua kama siwezi pata ile buchafu ya virisi ya baetranger. Mama Mungu. Maraba. Ndio nini? Ndiyo inaweza kuwa kweli siakamatika na mkoshi ya virisi. Mungu wangu, nisaidie baba, uniepushe nisipatikane. Di, komanda.
Oui chef.
Mimi napenda Margarita umutupe mprison sasa hivi. Hii haiko ombi, ni ordre.
Niko tayari kuexécuter ordre yako chef Ndeko. Mais mi siwezi penda serikali ianguke mshida yenye tunaweza epuka sai.
Njoo nataka sema nini pale?
Chef Ndeko, mi niko na mashito.
Majito gani tena?
Kufunga Margarita inaweza créer scandale kubwa kifikiria tu radio Bugo ifuatilie le dossier. Tena mwaima siku batu yote hapa Bugo abaelewe namna gani ulikamata kusudio ya kufungia bakimbizi makampi zao. Chef Ndeko, na bila kusababu ile mamenasi zote za udari. Antuka chef Ndeko, mie ningekulomba waze mzuri mbele ukusudie vile.
Nelly, merci sana. Vraiment ninafurahi kuna gesi ulikubali kunisindikiza ku repetition ya chorale yetu. Eh, Nelly, vraiment merci beaucoup.
Ndiyo.
Unajisikia hai kwanza, eh? Nadhani umepima pata furaha kadogo Neli.
Yewe we mama Masika, havikukuwa kwepesi juu mi nafanya siku za mingi na siangalie watu.
Eh.
Kwanza nilikuwa nilishaanza penda tutoke inje, juu mkorale yenu walikuwa walishaanza kuniangalia angalia.
Eh, ah bon? Eh, Neli. Ni amana ukuwa natoka nje, eh?
Ndiyo.
Unakuwa natembea tembea, unapiga himaturu mu quartier.
Ndiyo.
Kukutanana na watu itakusaidia kupunguza kwa mawazo Neli. Haiko vile?
Mana yanje mama Masika, kama mi ndakuwaka mzuri siku gani?
Neli, usiofu. Utakuwa bien, Mungu atasaidia.
Ningo.
Kwanza ingekuwa mzuri ukuwa nenda tumika na binamu yako kwa ile santre yake ya fitness, eh?
Aha, sawa basi.
Eh? Mbona hakuna mabisi? Yes, kulikuwa nini? Eh, bon, bisi mwele kwa tokea kule tusimame asi hapa hivi, tuingie mwayo.
Oya mama Masika, mbabarira.
Eh? Neli, haupendi kurudia kunyumba?
Hapana mama Masika, haiko vile njo nilitaka kusema.
Nini basi Neli?
Mana yanje mama Masika, kuanzia siku tulifanyaka agisidami na Simba, Nilishakanza ogopa kupanda mubisi juu tusifanye ingine ajali.
Ah. Aha. Oh la la. Ah, basi Neli, binafikaka, ha?
Ndiyo.
Nena kuelewa. Si vile?
Ndiyo.
Twende tu basi polepole na migulu. Na mimi ni profiter sasa kunyorosha, ha? Mishipa ya mwili. Si vile Neli?
Urakoze cyane mama Masika.
Sawa.
Agisanti kunisikia.
Eh, angalia Neli, ngoja kwanza tuuze kanita hapa pembeni.
Ndiyo.
Jambo dada.
Jambo sana.
Nitumie hapa kasa unité.
Okay mama, nipatie basi numero.
Eh, wewe njoo kuna uzishia hapa. Kosa nishakuona ku centre sport ya mwalimu.
Eh, ndiyo mama, jina langu Mutima.
Eh, ndio.
Tulishakaonana pale. Niko kwanza hapa natafutisha za plante na mafuta.
Si njo kweli ile.
Ndiyo.
Napendaka sana fimu na George Debrier hivi.
Asante sana mama Masika. Dada, mbona wewe hauseme? Fia mwenye angali jene sawa, anapasha kuwa na kicheko mudomoni. Mimi nasema bongo mama Masika.
Eh, aha, Mutima, pardon. Nilisahau kukupresente. Unjo Neli, binamu yake na mwalimu.
Ndiyo.
Eh, ye baba we, umbabarire cyane dada. Mwalimu alishaga nyongeresha juu yako. Samahani kabisa.
Hakuna shida, hakuna shida. Urakoze cyane Mutima. Mimi nafurahi sana kukujua. Turi bamwe.
Mama Masika, urakoze cyane kuniuzia kainite.
Eh, abure Mutima.
Ndiyo.
Chuma, pardon. Mimi kama nafika na retard.
Kusema kweli Nora, utanilipa njoo amande.
Vraiment.
Una kwanza gisi unafanana?
Acha kusema Chuma. Nakwambia siku ya leo ilikuwa mrefu sana. Natoka kule ngole kushimu ya dhahabu. Nilikuwa na reportage ya kufanya kule. Make kule barabara inaharibika. Ndio maana mimi nachafuka hivi.
Ema? Na ndio kusema ujue njia ya rakusia kufika mpaka kule kushimia dhahabu. D'ailleurs, gisi ulikuwa na kinga. Sasa ndio ilikuwa kwepesi kufika kwa wewe.
Chuma. Wewe unasababu kama ile njia yote bale barebele ba odari ndio biko wanatesa watu kule. Basi na mimi ningefurahia kuzunguka barabara yote.
Lakini jua kwanza ulipenda enda na velo. Uniambie ile gari ya radio Bugo yenyewe nakubeba ku terrain ilienda wapi na kufa nini?
Gari haikufa, gari iko bien. Lakini mimi napendaka tu tembelea velo juu ya sante yangu. Ni sport ya bien. Haona kama ndio maana mimi nakuwa souple mie.
Gosiro na kwa fie wewe kabisa.
Achana na vyako Chuma, tena unanianza. Kasi kofia niko nani sasa? Makawe. Napenda nichokoze. Chuma. Chuma, mimi nakumbuka, nipe telefoni yako tuangalie mainfo kisi ziko zinaenda. Si unajua kama ndio kazi tuko nayo sasa hii.
Na njoo nilikuwa naangalia kwanza hii saa tu yenyewe unafika hapa. D'ailleurs nilikuwa kwa réseaux sociaux.
Ah bon?
D'ailleurs, chunga nijiconnecte, acha kwa nitie connexion parce que nilikuwa nishaji déconnecter tu juu tuongee na wewe.
Chuma na wewe. Ile dakika moja tu niko humu pale pale ushajideconnecte.
Lakini Nora, cheza na bei ya megawe, kila kitu kishapanda bei hizi masiku.
Uko shishe sana Chuma.
Uni mapublication Mungu wangu.
Tuone?
Angalia, habari za bongo tu basi. Mungu wangu we, kama vitaisha siku gani hivi maraba?
Ushangale.
Na biko nabitia ku marezo sosio, abana hata uhakika hata mwa hizi habari. Mwangalie, si bongo hii lakini.
Ni.
Bakimbizi benye habatuweka hata muka.
Baneza iba mbuzi na bata mbili ai kumkaaji wa Bugo.
Ni hatari nakwambia.
Eh?
Hivi bina décevoir sasa. Et aussi, depuis baganga baliconfirme ke liwa alikuwa testé positive ku virus, marumeurs zilishaanza tena.
Angalia, on. Maraba hapana. Angalia, hii lundo ya message zapata hapa, tena usikie. Zinasitaki tu wakimbizi.
Chunga kwanza, chunga. Panda kwa kidogo tuone. Pandisha tena kidogo, pandisha.
Hivi, hivi.
Hapana kule mbali kote, shusha kidogo. Okay, pale. Mama, mama, mama. Foto gani?
Eh?
Ema? Hapo tuto bote. Balikufa nini badi?
Lakini gisi mimi naona hii commentaire hapa Nora. Ni zile habari za bongo hizi tu tena.
Tuone kisi banaandika kwa hii commentaire. Batoto ya Bugo banakufa na chakula yenye kuyala magonjwa, chakula kutoka Irusangi.
Achana vya bongo vile. Inawezekana aye tu chakula ilikuwa mwe virusi ya kuambukia watu.
Ah, kwanza mimi najua hii foto. Chuma kumbuke foto.
Tuone.
Balikamata foto ya zamani kwa internet ya wale watu balikufaka na kolera mwale nchi ya kule yulu. Njo sai sasa matatonesha kama chakula kutoka Irusangi njo iko nao watu hapa Bugo.
Ah oui. Tuone. Kwanza mimi nakumbuka hii foto sasa.
Njo ile ya zamani.
Sikia sana nikwambie Nora. Acha tuonyeshe kama filmu haikuwa kibongo. Tutatuma ma message nyingi zitadementire hii foto sai sai.
Voilà, lakini message tu haitatosha.
Ah bon?
Chunga nitafute lien ye tutatia juu tuoneshe kwenye balitosha hii foto.
Ai,
Mama, pole pole. Pole pole, ikala pole pole ukiti.
yo yo yo,
Hapana usegemee vile utajilumiza.
Nishateseka mtoto wangu, iye iko maisha, niko nashindwa hata jipeleka mie peke kuwese.
Pole pole. Mamangu, eh? Ila iko kosa yako. Pitendeka tu mamangu, pole pole.
Hapana Kambale, mtoto wangu, hapana, acha kunitia moyo vile.
Ikala hivi, pole pole.
Hey, yu, yu.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Usitafute kunipatia matumaini. Ingekuwa ni sehemu ya kushoto ya mwili yangu njo napooza, ningekuwa hata nafanya kazi kidogo. Mara
Pole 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 mama, pole pole.
Lakini hivi ni sehemu ya kuume njo napooza, mi nakosa vyote. Niko najiuliza kama ndaponaka mtoto wangu.
Ai tu. Mamangu, hauyapoteza kitu. Niko hapa. Niko nakusaidia kila kitu. Na utapona. Eh? Niko napiganisha juu upate gisi utapona. Mungu wangu we. Kama nani tena lumakia sumbua watu sai kumagonga gonga. Mama, ngoja kwanza nione mwanagonga kumulango pole pole. Mwalimu. Haya tunaweza fika hapa kwetu bila hata kunilaga lakini.
Oh là là, samani Kambale, samani vraiment. Nimekia tukuona juu tuongee kidogo.
Hapana mwalimu. Hapana kabisa. Maraba sai sina hata wakati ya kidogo ya kuongea. Hmm? Niko na vitu ya mingi ya kufanya. Utanihurumia sana mwalimu.
Ah, Kambale, mimi nakuelewa. Pole sana kwa mamako.
Ulijua kama mamangu kuna shida lakini.
Kambale, nipima jinasanya kidogo, juu kanielezea kama mamako iko mgonjwa sana kabisa.
Batu ya ulimwengu kweli. Bako bayuwai. Zamani bashatangaza habari vile.
Kambale, heko tabu yuwai. Biko nyo na susi juu yako.
Susi.
Asa lakini Kambale, haungepasha kutuficha, eh? Mimi naweza kule kusantre, tungefanya nguvu sana tutafute mchango kidogo tukuletee juu mamako aweze kutunziwa.
Usiofu mwalimu, niko na matumaini kama mamangu atatunziwa tu mzuri na atapona. Mimi natumainie.
Sasa Kambale, haoni kama ili ni shida vraiment unafika ndani kwa leo hii. Unafika muniveau yenyewe unaweza kuwa manipule na Kipasi, atakutia mchuki kwa wa étranger.
Haiko jutu ya Kipasi mwalimu, haiko jutu yake. Leo nishayua kama watu wa Mumuro wote ni watu babaya. Nishabayua wote.
Ah, Kambale, ai tunasema vile, eh? Tulizana kwanza Kambale.
Nitulizane mwalimu. Pale watu wa Mumuro abange waka babangu mwalimu. Si kama na mimi leo niko sawa wengine ba jeune niko nenda ku universite lakini ingekuwa ni wewe jiti kuna nafasi yangu mwalimu. Bawe baba yako. Bafanye mamako akwe paralize sasa gisi wangu kwa mwa hii nyumba. Ungeendelea kubapenda kabisa. Ungeendelea kubakumatia gisi mwalimu. Kumbusha maneno ya mrefu mwalimu yako.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambo wa group WhatsApp yetu, Ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho.